Semina yetu inasema mama ni mlezi, mwalimu na nuru ya jamii. Baada ya hapo tutamkaribu Sheikh Abdul Shakur Ramadhan. Mada yake inasema ushirikina. Ushirikina ni silaha ya kupoteza maadili mema. Mzazi au mwanamama, ukiona tu mambo yako sasa umejikiti kwenye ushirikina, elewa kwamba unaupoteza muda na wala jamii haiwezi kufaidika na wewe. Kwa hiyo inshallah tutamkaribu Sheikh Abdul Shakur Ramadhan kwa muda wa dakika 30.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Ahmaduhu hamdan yaliku bijalalihi wa qudratihi jalla ulah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, wakina baba na wakina mama, mada ambazo zilizoongelewa hapa nyingi zimetupa faida ya kumuongelea nani mama mpaka kipindi kama hiki, na wengi wakasoma aya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mpaka kuendelea. Kipengele ambacho mimi niko ninakuja kwanza ninasoma hapa anishkuruli waliwalidaika. Neno shukurani nitakavyolitafsiri mimi sintokwenda mbali na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani hapa ni kumwabudu Allah na kumwelewa Allah na kumjua Mwenyezi Mungu kwenye shida na raha. Kwa kuwa wakina mama wengi mnakuwa katika maisha ya ndoa, kuna misukosuko mingi ambayo mnayoipitia mpaka mtu anajikuta ameingia katika mazingira ya ushirikina ilhali aweze kuidhibiti ndoa yake na kuirejesha salama ndoa yake kutokana na misukosuko ambayo anayoipata yeye. Jambo la ushirikina ni jambo ambalo limepotosha familia zetu. Ushirikina ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kingine. Ushirikina umesababisha mtu kumuona bwana mkubwa wake, ndugu wa mume, kama ni adui kwa sababu ya ushirikina. Na ushirikina ndio sababu ambayo imeonesha mtu na wifi yake kuwa maadui, kwa maana majibu atakayopata katika ushirikina ni mojawapo katika sababu za kumtenganisha yeye na familia. Kuna matatizo mengine sisi tunakwenda kuyatafuta wenyewe. Hakuna dalili moja ambayo imeonyesha wakati unapoyapata matatizo wewe kimbilio lako ni kwingine, kimbilio lako ni kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu aliuliza mara nyingi ndani ya Qur'an, alaysa Allahu bikafin abda, yeye Allah sio mwenye kumtosheleza mja wake? Nyie mnapopata matatizo, mnapopata shida katika ndoa zenu, mara nyingi sana mnakimbilia katika masuala ya ushirikina. Na mama wakati anapokaa amekuwa na binti zake wawili, watatu, wanne, wamefikisha miaka 20, binti hajachumbiwa, binti hajaolewa, mama anakuwa na shaka na wasiwasi. Sababu hiyo inampelekea mama huyu kuingia katika ushirikina. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, kuna mambo mengine inataka sana tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tumsikilize sahaba wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Ibn Mas'ud.
Maswahaba walikuwa wanakaa wanajifunza wasiingie katika matatizo ya kumudhi Allah. Alikuja kwa Mtume anamuuliza, ayu dhambi a'zam, dhambi kubwa, dhambi gani kubwa? Akamwambia, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa kuliko zote ni kumjalia Mwenyezi Mungu katika dua zako na mategemeo yako wewe, ukamchanga Mwenyezi Mungu na kingine, ukamsahau Allah. Alafu Mtume na yeye Allah ndio kakuumba. Allah anakujua toka wewe maji yamechupa kutoka kwa baba kwenda kwa mama, kukaa katika kifuko. Allah kakuhifadhi mwezi mmoja, miwili, mitatu, mpaka wewe inafikia muda wa kutaka kuzaliwa. Kwa hikima yake Allah anajalia kichwa kinainama kwa chini kwa miezi kadhaa, alafu siku ikizidi moja, wewe unakwenda unateremka, na huku mifupa ya kiuno ya mama inakwenda ikitanuka, kila siku inakwenda inatanuka, panabaki mwezi uzaliwe. Allah anaenda anayatengeneza mazingira yako. Huyo Allah, wewe umekaa tumboni, mama yako yeye ana ugonjwa wa kisasa na unachangia naye kitovu, lakini Allah anakutoa ndani ya tumbo, wewe huna huyo ugonjwa wa ukimwi, mama yako anao, na mnachangia naye kitovu ni kimoja, na wewe unakula kupitia kile kitovu cha mama. Allah anakutoa wewe huna ule ugonjwa wa mama, ndio muweza wa kuweza kukimbilia, sio wakati wa matatizo unakimbilia kingine. Tudhibiti nafsi zetu wakati wa matatizo, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah na tumungu tungine tungine, mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anajisahau kama yeye Allah amemuhifadhi kwa kila kitu toka yuko tumboni, kupatikana kwake, kuishi kwake. Allah, wewe unazaliwa, anajalia kwanza huruma katika vifua vya wazazi wako, wanakuhurumia, wanakubembeleza, wanakutafutia chakula, huwezi kukiomba chakula. Allah anajalia huruma ili uleleke wewe. Umekwisha kuwa unamsahau Mwenyezi Mungu. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Unamsahau Mola wako ambaye kakuumba, asili yako umetoka kwa Adam, baadaye ikawa kuzaana kwa mbegu za uzazi, ukawa mwanamume uliokamilika. Inakuwaje wewe uweze kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mama kama mama inataka uwe na tauhidi iliyokuwa nzuri ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwafunze watoto zako. Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alikaa na watoto zake, aliwauliza neno moja, ma taabuduna min ba'di. Anataka kujenga tauhidi. Ikiwa kama vile mimi nitakufa, watoto zangu mtaabudu nani? Mtaabudu nani? Na ana uhakika. Wakamwambia tutamwabudu Mola wako na yani akataja. Baba akasikia raha kuona watoto wanabaki na tauhidi. Sisi tuna watoto ambao hatuwafunzi tauhidi. Tuna watoto ambapo familia nyingi zinawajalisha watoto zao kuwafundisha kama shangazi ni adui, baba mdogo ni adui, baba mkubwa ni adui, na mtoto anakuwa na tahadhari ya hilo, kwa sababu ugomvi ni mirathi. Leo hakuna mchawi katika jamii yetu, ni shangazi, mama ndio kamfunza mtoto. Hakuna mchawi katika familia, ni bibi, mama ndio kamfundisha mtoto. Alafu sehemu ambayo hakuna uadilifu, bibi wa mtoto wa wewe mama sio mchawi, lakini bibi wa baba ndio mchawi. Na hilo tunapenda kulifunza sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Tujaribu kumwogopa Mwenyezi Mungu, tuweke usawa, tujue kama Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo.
Kijana unapomfundisha tauhidi ya kweli, anajua kama Allah yupo. Alikuja kijana mmoja kunihadithia yaliyomkuta. Baada ya kupata matatizo, alikuwa na kazi, anatumika na wengine, hali yake ikawa ngumu sana. Hali ilipokuwa ngumu, anasema hali yangu ilikuwa ngumu na mke wangu, mpaka mama yangu alikuwa anajipiga, anakuja ananiletea franki 60,000 tuemee. Pakipita siku, mama yangu ananiambia mke wako anaumwa, chukua hizi franki 30,000 mpelekee hospitali. Hali yangu ilikuwa mbaya sana, mpaka ninajiona afadhali nife kimaisha. Kona mwanamke wakaanza kunidharau. Nikashauriana na baadhi ya vijana. Waliposhauriana naye wakamwambia, tunakuomba tukupeleke sehemu nchi jirani, sitaki kuita, acha tu nitaje Kongo, tukupeleke nchi jirani. Anasema walinipeleka nchi jirani Kongo, nimekwenda sehemu, Kongo ni kubwa. Anasema kuna nafasi tumetembea masaa mawili kwa gari, ni katikati ya pori, tumefika kwa tabu. Mji mzima kuna nyumba kama 100 ni za msonge, kuna wazee ni waganga wakubwa sana. Anasema nilifika pale wakanikaribisha. Siku ya kwanza kulala, nimelala kwenye chumba cha msonge, lakini nilivyotandikiwa ni ngozi za ng'ombe, nikawa nimelala pale. Wakanipa dawa za kuinama, wakanipa dawa za kunywa. Wananambia tunataka tukutengeneze wewe upate maisha yaliyokuwa mazuri na kazi ikukubali. Ilipofika jioni, wakamwambia majibu tumeyapata baada ya wewe kuinama, tumepata majibu haya. Inataka kwa lugha Waswahili wanapenda kulitumia neno kafara, tunataka apatikane mtu wa karibu kumuondoa kafara. Lakini babu zetu na mizimu yetu imechagua umtoe kafara mama yako. Kijana anakwenda kutafuta mali, anasema kwa kweli, kwa tabu niliyoikaa, ninakaa nafikiria kumtoa mama, eti kuna wakati roho ilikubali. Mama yangu amekwisha zeeka, afadhali na mimi niwe kama fulani. Fulani iko na gari, fulani iko na nyumba, tumefanya naye biashara, mambo hayaendeki. Tizama, kwa ajili ya washauri wabaya, na mama ulisahau kumfundisha mtoto tauhidi. Anasema alikaa usiku kalala, haja ndogo ilimbana, akaamka usiku kwenda kukidhi haja. Alafu anasema akaanza kukumbuka, nilikuwa na krizi, mama yangu ndo ananiletea chakula. Alafu akakumbuka wakati wa kuoa nilikuwa na mahari nusu, mama yangu ndo amejazia mahari. Hapa acha mimi nitoroke. Maneno yake anasema, Sheikh, nilitoroka, nilifanya masaa mawili natafuta kaburi mbovu, ninaikosa. Nikapumzika chini ya mti nikalala. Nikaamka nikajikuta niko mbali, sio sehemu niliyokuwa. Nimetembea siku mbili niko napotea porini. Anasema Sheikh, nilikula papao mbichi, nilipata tabu, nimehangaika. Yaani watu kwa ajili ya kutafuta mali wanaingia katika mambo ya ushirikina. Palikuja gari ilipita pamoja na watu wanakuja kuvuna miwa, wakaniona, wananiuliza unakwenda wapi? Nimechoka, midomo imenikauka. Nikamwambia ninatoka fasi fulani. Wakanambia wewe huko hapaendaki watu, nani alikupeleka? Wakanipakia ndani ya gari, wakanipeleka kwenye lami, nikarudi. Mpaka leo anahangaika na misukosuko. Akilala anaota ndoto, anamwambia kama hautorudi kule kwenye ulianza zile sharti hautopata amani. Inataka watoto zetu tuwafunze tauhidi. Sisi watoto ndio tuko tunawapandikiza mara nyingi mambo ya ushirikina. Tofautisheni kutibu na ushirikina.
Sijasema mtu unakwenda kunywa habati saudani ushirikina. Ushirikina. Anasema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, maneno ambayo yametupokelewa Hudhaifa ibn Yamani, anasema siku moja Mtume aliwaambia, halumu ilayya, njooni kwangu. Faaqbalu ilaihi, wakamjia Mtume, fajalasu, wote wakakaa. Kisha Mtume akawaambia, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, hakika malaika Jibril kuna maneno ameninong'oneza kanambia, hayo maneno yametia uoga nafsi yangu, yamenitia uoga. Masahaba wakamuuliza, alikwambia nini? Mtume aliwaambia, inna nafsa lan tamuta illa an tastakmi hatta tastakmila rizqaha. Nafsi ya mwanadamu haiwezi kufa hapa duniani mpaka wewe umekamilisha riziki iliyoandikiwa na Allah. Tusiwe na wasiwasi. Leo mwanamke ukipata tu tatizo katika ujumba, unakimbilia katika ushirikina. Dada mmoja amepata matatizo kwenye ndoa, badala ya kumkimbilia mume wake, badala ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, akenda mtu akamwambia nenda kwa fulani, lisikilizeni hili lifuatalo. Alikwenda kwa mtaalamu akamwambia, ili umdhibiti mume wako na kuomba uyafanye mambo mawili na yataka hapa. Jambo la kwanza, alimwambia tafute karanga mbichi 11 azimeze zote kama vidonge, alafu wakati wa kwenda haja asiendi chooni, aende pembeni, atafute zile mbegu 11 alizokula, japokuwa apate mbegu hizi mbili. Akamwambia na siku ya pili yake na kuomba umeze sikesiki moja, uichunge kwenye haja, ukiipata uilete. Ikaletwa, akazipata, akazianika, akazipeleka kwa yule mtu, akachukua akazisaga, akazichanga na dawa. Alipozichanga na dawa, akamwambia ninakuomba chukua hivi nilivyovikupa, kaviunge kwenye mboga za majani, ikiwa sombe, ikiwa ni rengarenga, nuia hivi na umpe mume wako. Sisi tunakimbilia. Ndio maana kuna wakati wanaume matumbo yanatuumauma, tuko tunakula karanga za haja kubwa. Mtihani. Wewe unamlisha mume wako kinyesi. Mwenyezi Mungu azidi kutustiri. Wallahi tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man laqiya Allah, atakayeonana na Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Kiyama, kutana na Allah, la yushrik bihi shay'a, hakumshirikisha Mungu na chochote, dakhala aljanna, ataingia ndani ya pepo. Kuna kijana mmoja baadaye alikubaliwa akaenda kusoma Madina, baadaye akarudi, ananipa kisa mwenyewe kwa kuwa maskini sana. Nilienda kwa mzee fulani Buterere, nikamwambia mzee, mimi nataka unifundishe uchawi. Mtoto anamuomba hivi, nataka unifundishe uchawi. Siwezi tu kumtaja hivi, ni shehe, nataka unifundishe uchawi. Yule mzee akamwambia namna gani? Kanitafutie base mpya. Kijana akaileta base, akamwambia nijie saa 12 wameadhini magharibi. Yule kijana anasema niliingia na yule mzee ndani, tukaiweka base katikati. Yule mzee akakaa upande wa kule na mimi upande wa huku. Kuna tumiti alituchukua akatuweka pale pembeni, na kuna dawa alitia ndani ya maji. Akanambia hivi, kijana, ninakuomba tizama ndani ya maji. Alafu mzee amemshika mikono miwili. Kijana akamshika mzee akatizama ndani ya maji. Kijana ananihadisia hivi, ilikuwa saa 12 magharibi. Sikujijua, sikujitambua, nilishtuka saa 4 ya asubuhi ya kesho. Mzee ananiambia, kijana amka tayari. Anasema nilikuwa nikitembea, Jenga hapa kwa sioni, iko po, nikitembea nasikia mtu ananiambia simama. Unaiona ile dawa, mtu akikuchezea ifunge na kitu fulani. Tena anaambia shini tule tumizizi, mtu ukitembea tule tumiti ukitembea tunajifunga tule. Bwana mizizi yake ukichanga na kitu fulani, mtu kule nyumbani kuishi. Kijana anaanza kusikia woga. Watu tunaingia kwenye matatizo, watu tunaingia kwenye mabalaa. Tuwafunze watoto zetu tauhidi. Matatizo yameingia katika jamii. Chanzo kikubwa ni wewe mama. Wazazi tunapenda kuonesha watoto zetu, kuwaaminisha sana shirki. Mtoto anaamka anaota, mama, mimi nimelala naota ya kwamba kuna mtu amenishika tumboni, tumbo, baadaye nikaingia muhali ya kiki. Lakini toka asubuhi mama, nimeamka pamoja nimeota hiyo ndoto, tumbo linanivuruga sana. Mwanangu, utakosaje kuumwa na kile kishangazi chako kina roho mbaya mwanangu. Wewe mama, hapa inataka mtoto umuoneshe tauhidi, amtegemee Mungu, aombe dua, ajikurubishe kwa Allah. Wewe unampa maneno ya kuongeza chuki. Na kuna mtoto anakuwa na yeye yenye shangazi yangu ananifanyiaga na mimi nitayamfanyia. Na yeye anaanza kwenda kuwaganga. Kumbe maskini shangazi na dawa ya kuinama mjukuu wake hajui. Unaona tatizo kwenye liko sisi jamii yetu. Sasa nyie ni wa mama, nendeni mkaiandae jamii iliyokuwa nzuri. Inataka uwe mwalimu mwema, kwa sababu kadiri baba alivyo kiongozi na mama ndivyo nyumba inakwenda. Mmoja katika mashairi, kama sikujidanganya, anasema idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fashimatu ahlul baiti kullihim raqs. Ikiwa baba wa nyumba kazi yake yeye ni kuchukua ngoma na kuanza kupiga, basi matokeo ya familia yake ni kumuunga mkono kuanza kucheza. Ikiwa kama wewe mama utakao unaofundisha watoto kuamini ushirikina, vitatoka vitoto ambavyo vinaamini ushirikina na kuanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tuwe makini na hili. Suala la urozi, suala la ushirikina ni suala ambalo linajikita sana katika jamii yetu. Wallahi lazim. Na Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Tuko katika jamii mbaya sana. Tuko katika jamii, nataka kukupeni mfano. Kuna bi mkubwa alinita, ananita, shekhe, nina shida na wewe. Mama mtu mzima miaka 70. Tuingie ndani baba, usi mwanangu naogopa nini? Nikaingia naye ndani. Kaa hapa kitanda cha mama yako, nikakaa. Baba, unajua chenye nimekuitia? Nikasema hapana. Kuna mtoto wa ndugu yangu yuko nje Ulaya, kanitumia tu viatu nivae. Baba, hatuaminiani. Kabla tukuvaa nimekuta ukusomee tu au viatu. Sikilizeni hiyo fikra. Wallahi lazim. Ananita nisomee kiatu, amepewa na ndugu, yani hatuaminiani. Kuna mtu wallahi, mtoto wa ndugu yake yuko nje Dubai, Ulaya, sehemu yoyote, anajifikiria acha nichukue basi nitume nguo ya laidi ya mama na mama yangu mdogo, mama yangu mkubwa na shangazi yangu. Wallahi shangazi anakataa kuivaa, eti huyu mtoto kanitumia mabala, mbona mnaziniletea? Acheni kukana mambo hivi, tujenge mapenzi ya familia. Leo kuna maneno ninayasema kila siku, mnaniona tahira. Maisha ya leo tunaishi leo, maisha ambayo tunaishi ni inataka mke uje kuwa ni mtu mwenye kusababisha familia mbili ziungane. Na ndio maana katika hii aya inasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Lakini mwanamke wewe unataka mama mdogo akija kukaa pale, Wewe ndio wa kwanza, siku mbili unaanza kulia kama anakuroga wa mume. Mama mkubwa akija, wewe ndio unaanza kulia amekuroga. Mama yako mbona akija mume wako hali kama anamroga? Sisi tunataka, nyie mnataka wa upande wenu wakae kwa mume, lakini wa upande wa mume wasikae kwako. Kwa nini? Mbona hapa mnamcheki, pengine mmecheka cheka. Wabino wapeni vidonge. Hapa mbona mcheki sasa? Dakika zangu ndogo ndo na mambo yalikuwa nakuja. Dakika ndogo. Wameshaniambia dakika 5 zimekwisha. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Tunakwenda Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man mata wa huwa yad'u min duni llahi nidda dakhala an-nar. Wallahi tumtegemee Mwenyezi Mungu.